Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Latifa.
Tifa.
Tifa bwana, au sio?
Mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz.
Eh. Mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Watu wanaweza wasimjue.
Nani?
Ukitaja Latifa wapo wengi.
Ukisema Latifa, yani unajua ni mtu mwingine kabisa. Lakini bora ukitaja Tifa anajulikana sana kuliko Latifa. Japokuwa ni kifupi cha Tifa, ni kifupi cha Latifa, lakini Tifa ndo anajulikana sana kuliko Latifa. Latifa unaweza kabisa hata ni mtoto wetu tunamwongelea, hata mtoto wa jirani hapa kwenye hii content, mbona mnaanza kuongelea watoto wenu, kumbe hapana, ni mwenyewe mtoto wa Zari.
Sasa Juma Lokole bwana hapa kamposti na kusema kwamba nataka comment 1000 tu kwa Tifa. Ehe, huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtoto mfanano kwa baba yake unazidi kupungua kabisa. Kaamia kwa bibi yake ambaye ni Mama Dangote. Nasibu Junior ndo pacha wa Simba bila ubishi.
Da.
Wewe unavyomuona ni yuko sawa?
Wazo lake. Mi naona kama vile, kwa sababu yani mimi wanaposema kwamba Mama Dangote anafanana na Tifa, huwa sionagi yani ule ufanano ule. Yani unaonaga ni kama vile huyo mtoto wa Tifa mwenyewe anafanana na baba yake. Yaani ukiona hivi kuna picha zingine sio ni picha na picha inabadilika. Kuna picha zingine akipiga hivi mtoto anaonekana vile anafanana na Diamond, huyu mtoto anafanana sana na Simba, huyu anafanana. Lakini watu wengi huwa wanasema ni anafanana na Mama Dangote. Mama Dangote pia anaonaga huyo mtoto anafanana naye. Huenda ni hivyo kwa mtazamo wao, na mimi huwa na mtazamo wangu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa, huyu bibi yake mtupu, yule wa Tanasha ndo Simba mdogo. Kwa sababu kwamba kweli kabisa Tifa ni bibi yake mtupu. Huyu mwingine akasema kwamba Nasibu Junior ndo Diamond mwenyewe. Kwa sababu kwamba sasa unatakaje mbwa wewe? Kwa sababu kwamba huyu anafanana na Mama Zari na sio Mama Dangote.
Of course pia alikuwa anafanana sana huyu mtoto huyu, walikuwa wanafanana.
Mama Zari.
Kwa sababu kuna picha moja amekabeba Katifa, ukiangalia unasema da, mbona mtoto kama anafanana kabisa yani. Hiyo picha ipo, alikuwa Mama Dangote, Mama Zari na amembeba Tifa Mama Zari. Wanafanana sana, nasema mtoto anafanana na bibi. Yani pote tuseme, yani kidogo kwa Mondi na kwa mamake na Zari naweza kukubali. Wanafanana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Taila wewe hujitambui. Timu Zari haweti?
Kwa maana yake kwa kusema mtoto afanani na watu wana mind.
Afanani babake. Ndio Taila wewe. Sasa kwamba wewe ndo yule Taila mkubwa na mimi niko hapa nyuma yako. Pumbavu kabisa. Huyu mwingine sasa kwamba kumbe wewe upo na heshima. Naona hapa maanza kutukanana tu. Kwa sasa huyu mwingine akasema kwamba kwani ni lazima
Kumwaga kuweka comment.
kumwaga comment au kunali kuweka makopa? Kwa sababu kwamba jamani, mtoto wa Dangote acha kwamba kucha zake vipi? Anapaka rangi za buku buku. Du, Jerry imenishinda, kwamba Jerry imewashinda matajiri, Zari mka gorofani.
Da, vichambo.
Umeelewa hiyo?
Kwamba unajua rangi aliyopaka kuna Tifa ile ya kawaida, ya kawaida ya bukubuku.
Waswahili wanasema ya kawaida. Kwa anasema Jerry imewashinda matajiri.
Imewashinda matajiri wanaishi gorofani.
Zari mka gorofani. Huyu mwingine anasema kwamba pole sana. Kwa sababu kwamba nadhani ni mgeni kwa T wewe. Fuatilia akaunti yake uone mambo ya huyu mtoto. Alafu mambo mengine mwe mnajipunguzia kidogo basi.
Wajipumzishe, mtajiuguza bure.
Yeah. Huyu mwingine akasema kwamba wewe ni kwanza kwamba wewe nini baby? Hebu tulizana na mende zako huko.
Kwako shuka moja na mende. Kwa hiyo inabidi utulie kabisa. Hatari, watu wana mambo, wana Instagram.
Huyu hapa angesema kwamba hebu angetuonesha na wakwake basi tumuone huyo mtoto.
Mtoto.
Kasa kwamba like a mother like a son, ni queen wa taifa huyo. Huyu mwingine akaja kusema kwamba tulia tu kwa lugha ya taifa. Hizi aibu ndogo ndogo wafanye nione aibu mimi hapa nilipo. Kwamba like mother like son. Kwamba ni queen wa taifa. Like mother like son, okay.
Amekosea huyo, maana yake baada ya daughter ameandika.
Sasa like a mother like a daughter. So huyu hapa angesema kwamba tulia tu kwenye lugha ya taifa ndugu yangu. Hizi aibu ndogo ndogo hizi fanya bwana nali.
Hazina muhimu.
Kwa sababu kwamba ulichokiandika unakielewa lakini Au yeye amesha like a father like a son.
Yani kama baba kama mama kama mtoto.
Sasa yeye akaandika like a father like a mother like a son.
Like a mother like a son. Sasa anahisi ipo sahihi, lakini ipo sahihi. Lakini ni mtoto, yani kama mama kama mtoto. Ila mtoto gani wa kiume?
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mama kama mwana ni malkia wa taifa huyu, rudi shule wewe. Kwa sababu kwamba unachokielezea na ulichokiandika ni tofauti kabisa. Huyu Yesu amekuja kuwajibu eti mimi nilichomaanisha ni kama mama kama mwana.
Amekuja kuwajibu
Ndio like a son like kwamba like a mother like a son.
kwa like a mother like a
Mwingine sasa kwamba kweli unajua kwamba kweli anajua mwana ni mwana tu. Kumbe Kiingereza kina misamiati yake hivi. Kwa mwingine sasa kwamba kopa kama yote hapo watu wanafukuzia hizo comment book hizo ambazo
Na Juma Lokole amezihitaji kwamba uweke makopa 1000. 1000 tu, 1000 ambazo zinafika mapema sana.
Sasa kama zile ziko 800 na
1000 zinafika tu haraka sana.
huyu mwingine sasa kwamba hello dear customers, karibuni, tumeshusha mzigo mpya na wa mashuka. Mashuka yetu ni pure cotton mtumba grade 1.
Tangazo.
Tutakuja kwa tununue. Nadhani muda si mrefu. Kwa sababu kwamba Mungu amjalie akue vyema Bwana Latifa. Huyu mwingine anasema kwamba kwa Rabakari za kiume.
Waone. Wacheki wao. Wataalamu. Kwa Latifa akija akafika hata umri wa miaka 15 hivi ndio tutakuja tuone sasa Latifa ni ukweli, Latifa mwenyewe. Lakini si bado kadogo, watu wengine washaanza kusema ni kazuri, wanakapenda, wanahitaji kuwa nako. Kakishakuwa wengine wanataka Mondi, mimi natoa posa na ujiandae kuichukua posa yangu. Akishafika miaka 15 hapo tutaanza kufikiria sasa mimi je, Tiffah ana muonekano gani, anavutia? Ushangaa hata mimi kama mkwe wa Diamond baadaye hapo mbele, Mungu akijalia, lakini inawezekana.
Kweli.
Maamuzi tu ni swala la kupanga, ni swala la muda wanasema. Tiffah akishakuwa tunajua kweli hapa mtoto ni mzuri. Haka tuna ni kakari. Huyu demu ni moto.
Tunafanyaje?
Tunafanyaje sasa Mondi? Kwa wakati huo Mondi kwa sababu mtoto akishafikisha miaka 15, Diamond yuko anakaribia miaka atakuwa anatafuta 50 kabisa. Anatafuta 50, kwa maana yake ni mtu mzima, yani mzee. Tuanze kutafuta huyu kijana, huyu jamaa ni mzee mzee hivi. Kwa tuanza kuongea naye sasa Diamond, sasa tufanye sasa utaratibu. Kwa unasemaje sasa Diamond?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapenda nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.